President Ruto ni mwanaume. Kama ingekuwa watu wengine wangefanya hivi, wangefanya hivi, lakini President Ruto ni mwanaume. But I know it is not by your strength and you are not alone. It's because you are anchored in the word and because you have put God first in your life. The other day I heard the former second lady of this country saying, President Ruto is called by God. Nilimsikia mimi na masikio yangu kwa simu yangu akisema God called you. Na mimi nikashangaa, kwani hamjasikia? Mlisikia hiyo? She said God called you, and she's a reverend, she's a pastor too. So hapo ndio tuko. And if you want to know God called our president, just watch his journey since he joined politics. From the day he vied for MP in Eldoret North, and the then president, who was very powerful, Moi, was against him. So against him that he planted a candidate against him, and he triumphed. Didn't he? Si hivyo ndio unajua kama Mwenyezi Mungu ako kwa safari yako ya uongozi. Against all odds, he's the president today. Na kuna mtu anajidanganya ati yeye anaweza kosesha President William Ruto usingizi. Mtu ambaye amepigana na sitting president, sio mmoja, wawili, mpaka akakuwa rais. Your Excellency, tunakuombea na kanisa, when you abandon that role of praying for the authority that God has given, mnamwachia nani? So all churches in Kenya, I'm talking to you. We pray for your president, for our president, and let's join together to make this country solid. Thank you, Your Excellency, for the work you're doing in Nairobi. Vijana wetu wamepata kazi, wako works, wako climate works, wako works ama wako works. Jana wengine wameanza, tuliwaona Uhuru Gardens. We thank you so much. Umetoa hata 1 billion shillings, tujengewe 5,000 classes to decongest our classrooms. Kwenyu mnaona classes zinajengwa? Hiyo ni pesa rais ametenga yeye mwenyewe. Hizo darasa zijengwe. And we thank you so much. We know we are on the right side.